Opportunities that can help the two countries grow, opportunities to deal with blue economy and trade. And equally, they're going to form an alliance to help tackle some of the issues to deal with climate change. Of course, we'll be giving you a comprehensive story on what transpired at State House. But moving on, the Intersex Persons Society and the Kenya National Commission on Human Rights are leading commemorations of the International Awareness Day on Intersex Persons in Mbale, Vihiga County. Now, the 2019 census revealed Vihiga has 19 intersex persons. There has been stigma towards the intersex persons, making them shy from coming out publicly. Let's cross over live and listen in.
Nurse ama ile daktari ambaye anakuzalisha, alafu anakuangalia na ile he, sijui ile confusion. Kuna watoto ambao wamezaliwa hivyo, na vile tumesema sio eti wanasema eti mtoto amezaliwa na what we say sex, eti na viungo mbili. Unajua mwingine atasema sasa vile wamesimama, watu wanaanza sasa kuangalia, wanataka kuona moja iko hapa, ingine hapa ama huku nyuma. La ati La hasha, sio hivyo. Vile tumesema ni kulingana na Kiswahili ni noma. Sio hivyo. Inakuwaje? Inakuwa ni vile unaweza pata mtoto amezaliwa alafu unaona ka kitu kama ni kama wengine mshaona. Kunaweza kuwa kuna watoto hapa. Oh, sioni watoto hapa. Hapana, unajua kuna mtu ambaye anazaliwa unaona ni kama kapenis kamboro kametokea ama ni kama mwanya ya ule wanawake inakuwa.